Hi guys, thank you for watching my video. I'm Vanilla. Akileo sinasikia tu kucheka yani. Mnanibambanga saa zingine na hiyo matusi yenu. Mnanifurahishanga juu ya hiyo matusi yenu, wacha niwaambie ukweli. Imagine wewe unakuja tu unanisikiza, alafu unachukua tu time yako, eh? Una waste time yako kunitusi. Ukidhani mimi unaniweka chini, let me tell you. Endeleeni, continue. Alafu kitu kingine niwaambie, wakati mimi umenitusi, usifikirie mimi ati nitakuja hapa kukutusi ati oh sijui nikwambie kwa ati kwa haitaumbwa, oh sijui takataka. Sina hiyo time. Wacha niwaambie kitu moja. Unaona wakati umetengeneza video, mtu amekuja tu amesikiza hiyo video yako. Kuna okay, najua kwa kuna kuanga na mahaters. Yaani hata ukifanya kitu mzuri, bado hao watu watakutusi. Hata ufanye kitu mbaya, bado watakuwa na hiyo tu. Hakuna yani kitu wanaonanga kizuri. Lakini wenye walinitusi, tafadhali na waombea tu Mungu awatie hiyo nguvu ya kunitusi. Endeleeni, continue, continue kabisa. Hiyo ndio hiyo matusi yenu. Eh? Kwanza yumo mnanitusi, yumo mnanipea nguvu. Msifikiri ati mimi ati mkikuja hapa ati munitusi ati nikuwa ati narudi chini. Hapana. Acha niwaambie ukweli. Mimi ni sasa ni yule mtu sasa very strong. Na ninajuanga nasema hata kuna kitu najuanga, ukiona mtu akikuita umbwa, si kupenda kwake, hata hajakutusi. Ni tumbo tunakuanga ndani wake twingi. Sasa kamoja ndio kanakuanga kamemsumbua kanani kanatoka kana kakisema mbwa. Ukiona mtu mpaka akikuita mbuzi, si ati kupenda kwake, ni mbuzi ziko ndani yake. Eh? Ni moja inakuanga imetoboka, imechomoka tu inakuita mbuzi. So wenye hata wananiambia usijui ati kama kuma yangu imeshindwa kuokoka, usijui nini, let me tell you. Yangu haiwezi okoka na ni lazima itombwe. So wacha kukuja ati kuniaddress ati usijui ati kama nini yako imeshindwa kunini. Mimi mbure, najua mimi ni bure. Eh? Mimi najua ni bure, lakini wacha niwaambie kitu moja. Yuma unanitusi, yuma unanipea nguvu. Lakini wacha nikwambie, ngojea kuna malipo. Ngojea kuna malipo. Ukipanda mema, utafuna mema. Ukipanda mabaya, utafuna mabaya. Mimi najua kuna watu hapa wananipenda, wenye wananichukia continue. Na hata uwezi, hata Yesu wakati alikuanga huku duniani, hakupendwa na watu wote, alikuwa na watu wenye walikuwa wanamfuata. Lakini kwa hao 12 disciples, mmoja tu ndiye alimkuja kumuuza. Kuna wenye walikuwa wanampenda na kuna wenye walikuwa wanamchukia. Yesu alikuwa anafanya mazuri yote. Yesu hakuna mwana wa Mungu, hakuna mahali alikuwa anafanya mabaya, sio kama mimi mwenye dhambi. Eh? Mimi sio mtakatifu, mimi ni mwenye dhambi. Yangu Yesu okoka. Juu mimi ni mwenye dhambi na hiyo kitu iliyowekwa hapo haijaokoka. Na kama yako imeokoka, shukuru Mungu. Lakini wacha nikwambie kitu moja, kukuja kunitusi hiyo Yesu nileta down. Na hiyo sifanya nikose kuongea. Continue na matusi yako. Continue, continue kabisa, continue. Lakini let me tell you, and I'm telling you the truth. Na hii ni bure tu. Kuna malipo. Unijui, mimi unanionea kwa screen unakuja kunitusi. Lakini hata wewe mwenyewe ngojea. Unajua kuna siku moja utakuja hata wewe kuanzia kitu yako. Let me tell you, ya duniani ni hapa duniani. Kenye unafanya hapa duniani utakuja kulipwa. Ngojea, kuna malipo. Mark my word. Wewe unakuja kunitusi, continue. Mimi sasa sitakwambia msimu. Endeleeni matusi, endeleeni. Na mkunywe chai na mkunywe mkate na masausage mpate nguvu ya kukuja kunitusi. Juu unajua kuna malipo hapa duniani. Kuna malipo. Waiting malipo iko. Thank you guys. Hata nimesema ni address hii kitu kabla niendelee na story yenye niko nayo. Okay, sikuumwa nimeumwa, lakini nimesema hii kitu juu kuna mwingine anaweza kuja tusiwa aanza kusema oh hapa, hey hata wewe ni umbo sijui nini, hata wewe hata hapana, no need. Kama unanisikiza na unanichukia, continue kunichukia. Juu sitakuwa wa kwanza kuchukiwa na sitakuwa wa mwisho kuchukiwa. Na wenye wananipenda, Mungu awabariki na muendelee hivyo hivyo hivyo. Na mimi nawapenda sana. Na mimi sichukii mtu by the way. Hata wenye wananitusi nawapenda sana.
Hata wenye wananiita umbwa, mimi nawapenda juu najua mimi sio umbwa. Mimi ni Vanilla. Mimi ni Vanilla, mimi sio umbwa. Hey. Okay, kuna mtu mwenye alipata hisi comment akaniuliza, "Vanilla, mbona watu wanakutuzi?" Nikamwambia, let me tell you my brother or my sister. Watu wataendelea tu kukutuzi, lakini yumo wanakutuzi. Hawezi pendwa na kila mtu. Hata Yesu nimewambia na for example na Yesu mwana wa Mungu mtakatifu hakuwa na dhambi yoyote, but alichukua mpaka na wenye alikuwa nakaa na wao. So who I am? Hey, who I am? Mwenye dhambi eh? Mwenye dhambi nilisaliwa kwa njia ya dhambi, nikakuwa kwa dunia yenye iko na dhambi. Mbona mimi nistuke tio sijui nimeambiwa? Hapana, si ninajua mimi sija hata kama watu wataanza kusema haka kajaokoka, lakini let me tell you, roho yangu God ndiye anajua. Only God can judge me. Mungu ndiye tu atanini atajua mimi ni ama mimi ni mtakatifu ama mimi sio mtakatifu. Lakini nikiwa mbele zake namwambianga Mungu anisamee, hata kuongea kwenye naongeanga nakoseanga. Mimi ni mwenye dhambi. I'm not perfect and I can't be perfect because I'm a human being. So, okay, back to story. Aki leo niko na story ya huzuni sana. Kuna mama alinipigia simu kama analia, but ni vile sasa sijakuwa capable kuleta stories, but nitaleta. Na ninaomba Mungu akinifikishia hiyo time. Unajua mtu anaanzanga safari inaanzanga na nini na step moja, but huyo mama alikuwa ananiuliza, lakini mimi omba mtu by the first nikamuuliza kama naweza fanya hii story yake, ndio watu najua watu wako hapa, kuna watu wako na ujuzi, kuna watu hapo wanaweza professional, yani wamesomea hiyo kitu, wanaweza mwambia afanye nini. But hata kama mimi okay, kuna vitu zingine mimi watu wananipigianga simu, kuna kitu moja najuanga, kuna story yako unaweza niambia nisikie kabisa kabisa imenilemea, lakini kuna ule mtu naendanga kuuliza ama kuambia hiyo shida na ni Mungu peke yake. Juu najuanga Mungu, nikienda mbele za God nikimulilia Mungu anakuanga na jibu. Na kama ushainipigia simu, hata we mwenyewe unasikanga vile nakuambianga Mungu anaweza yote. Na ni tukiongea na wewe hivyo na tukuanga hatua ya kwenda kukuombea, ama wakati ninapofanya maombi zangu, ama wakati ninapofanya ibada yangu. Juu mimi niliwaambia nimeoleka na pasta, so tunakuanga na ibada kwa nyumba yangu kila siku. So kuna ile mahitaji tunapelekeangia anayetusikia mwenye ako sirini. So huyu mama story yake iko hivi, ni very yani ni story iko na huzuni sana sana sana, but nimesema acha niifanye juu huyu mama nataka mumsaidie hapo kwa comment section, na mtu na wenye wa aki, tafadhali tafadhali tu nawaomba, afadhali munituzi, but lakini msituzi ama kucondemn mwenye nimeleta story yake on the board. Afadhali mimi munitusi, by the way, juu mimi am strong. Mimi am strong. Mimi hata ukinitusi nitacheka. Na nitasema, nasemanga kama Yesu alisema ukislapiwa hii slap, peana hii ingine. Kuna hata okay, kabla niendelee na story, kuna mtu aliniambia ati niende niweke meno ati ndio nikicheka nisikiwe na nini na nini. Wacha nikwambie, mwenye aliniambia hivyo, ah? Mwenye uliniambia ati niende niweke meno, mi am okay. Nikikuwa hivyo niko sawa. I'm okay. So mimi sistukangi juu ati niko na meno ama sina, lakini time ya God ikifika nitaenda kuwekwa hizo meno mbili. Hata sio mbili, ni mingi. Lakini yenye inaonekana ni mbili. So back to story. Huyu mama aliniambia alioleka, amekaa kwa ndoa like a 25 years. Amepata wasichana wanne na walikuwa wazuri sana kwa ndoa yake na familia yake. But imefika time mzee sasa amepindua watoto kukuwa mabibi zake. Okay, I don't know yani sijui shinda ilitokelea wapi. Juu mama nilimuuliza maswali kama anapeanga bwana yake, kama anampatianga kategori, yani anafanyanga, yani wakifika kwa bed anamumalizianga shinda zake ama anamunyimanga. Bibi akaniambia time wenye wako sawa, yeye amkosangi kumpatia kategori yake.
Lakini sasa imefika mahali mzee amefanya watoto wanne wote kukuwa mabibi zake. Okay, it is very painful juu umezaa mtoto alafu tena huyo mtoto anakuja anafanywa bibi na bwana yako na ni babake mzazi. So huyu mama alinipigia simu kama analia. Akaniambia sasa yeye anasikia ni kama amefika mwisho, sababu sasa watoto wote wanalia juu sasa walikuwa wanafanywa hivyo vitu kama wanasiti, yani kama vile tu unaona kama mtoto akiwa mdogo anakuja analala na yeye, alafu mwenye analala na yeye anamwambia ukisema hii kitu nitakuua. So ikakuwa ni hivyo for long time, amekuwa akilala na hao watoto na alikuwa hakuwa wanataka wajue, yani akilala na huyu ama akilala na huyu mwingine wajuane kama wanalala na wao wote. But siku moja ni kama tu ni God, watoto wakakuja sasa, ni kama hii nini ya sex, yani sijui inaita kisonono, wakaanza kukuwa na hiyo infection kuanzia mama na watoto wote. Sasa kama kawaida, unajua mtoto akigonjeka si ataambia mama, anaambia mama niko na hii shida na iko hivi na hii na hivi, lakini hataki kumwambia kama babake analalanga na yeye. Sasa alafu sasa huyu wa kwanza alienda akaambia mama niko na shida fulani na sijui shida inatoka wapi. Aya, huyu mama akachukua ule mtoto akamuuliza kama kuna mtu yoyote ashailala na yeye. Unajua hawa watoto hawajaoleka. Akamuuliza kama kuna boyfriend, ako na boyfriend amelala na yeye juu sasa huyu mama Mungu alimpatia tu hekima yani ya kuongelesha hawa watoto. Huyu mtoto sasa huyu mwenye alienda kumwambia wa kwanza ni mgonjwa. Akamwambia hapana, akamwambia hakuna njia ingine inaweza kuja na hiyo ugonjwa asipokuwa ukilala na mtu. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ule mtoto akakuwa na anastasta, lakini huyu mama akamsisti kabisa kabisa, niambie mwenye umekuwa na yeye, amekuwa ukilala na yeye amekupatia hii shida. Sasa mtoto akashindwa atafanya nini na anasikia uchungu. Sasa ndiye akakuja akaambia mamake kuna kitu nataka kukuambia na usiwahi ambia dada. Akamwambia niambie. Akamwambia mimi dada amekuwa akilala na mimi karibu mwaka mzima. Na akilala na yeye anampatianga pills za kuzuia mimba asipate. Huyo ni mtoto sasa wa kwanza. The second daughter naye akakuwa na ile shida sasa. Unajua sasa huyo sasa ameenda amefesi mamake, amemwambia ile shida ako nayo. Sasa hata wengine tu walikuwanga wanasikia uchungu, wakaenda wakaambia mama zao kuna shida. Na wacha niseme ni kama ni Mungu, sababu hawa watoto hawangesa, mama angejua kenye kinaendanga kwa mboma yake juu anakuja, yani hawa watoto wamekuwa wakilelewa na yeye na baba yao na hakuwa anajua, mama hakuwa anajua kabisa kabisa kabisa. Sasa ndio hawa watoto wakakuja sasa wakaenda kwa mama wakamwambia tu, hata sisi tuko niko na shida niko naye. Huyu naye akaenda akamwambia wao watoto wote wanne ni wasana tupo, hana kijana hata mmoja. Sasa huyu mama akakuwa na nini sasa, akajiuliza watoto wote wamekuwa na shida moja the same. Lakini juu wa kwanza mwenye alienda wa kwanza kumwambia, aliyemwambia sasa niambie openly mwenye umekuwa ukilala na yeye. Mama naye akakuja akakalisha watoto akawauliza, akawaambia hii shida inakujanga na hii njia, niambie mwenye mmekuwa kama kuna mtu yoyote mshaikuwa mkilala na yeye. Sasa huyu hao watoto wakaanza kuogopa hao watatu. Lakini mama akawaambia kama amniambii hii ugonjwa haiwezi kuja na njia ingine kama vile tu aliambia wa kwanza. Lakini huyu mama Mungu akamtia tu nguvu, akawaambia niambieni ukweli. Lakini akona kuru wa kwanza babake amekuwa akilala na yeye. Na ni Mungu tu alitaka kufungua huyu mama macho, juu ilikuwa the first time, ilikuwa the same same day hii hawa watoto wote wameenda kumwambia. Wakamwambia niambieni ukweli, juu hata akamwambia hata dadako ameniambia kuna mtu amekuwa akilala na yeye na alikuwa anamtishia atamuua. Nataka muniambie kama ni the same same person amekuwa akilala na nyinyi.
Sasa watoto wakaanza yani kukaa ni kama wako na kale kauoga. Mama akawaambia hapana, mimi ni mama yenu, niambieni ukweli. Hata huyu mama akakuja sasa akakuwa open, akamwambia hata mimi niko na hiyo shida na ninataka tuende hospitali sisi wote tuende tu tutengenezwe. Niambieni ukweli mwenye mmekuwa mkilala na yeye. Sasa watoto wakasema mimi baba alikuwa analala na mimi wa pili. Watatu akasema hata mimi alikuwa analala na mimi. Hata wanne hata mimi baba amekuwa akilala na mimi, akilala na mimi. Sasa ule mama ile mshangao alishikwa na ule mshangao yani alianguka. Kuanguka hawa watoto kuona mamake ameanguka, wakaanza kupiga nduru. Majirani wakakuja. Wakamuuliza ni nini? Unajua watoto hawawezi open ila kwa jirani, hao majirani wamekuja wageni, hawawezi kuwa open kuambia nini kinaendelea. Lakini sasa imekuwa sasa mama akachukuliwa, yani at least akapatiwa first aid, akaamuka. Vile aliamka kuangalia watoto, alianza kuona sasa kama hawa ni yani ni kama, yani kwa Kikuyu tunasemanga mwiru. Mwiru ni nini? Juu mzee ni kama hawa ni mabibi zake lakini ni watoto wake. Huyu mama akashindwa sasa hawa ni kuua watoto ama ni kujiua ama ni kuua huyu mwanaume. Kutafanyika nini ama atafanya nini? Swali ni hiyo, imebaki kukuwa na hiyo question mark. Sasa mimi alikuwa ananiuliza Vanilla, ikifika hapo nifanye nini? Lakini mimi nikasema juu niko na watu wangu hapa, tafadhali naomba tu munipatie ushauri. Tushauri huyu mama afanye nini? Watoto wake wote wamelala na yeye na baba yake. Watoto wote wanne ni wasichana. Ameharibu amebreki wasichana wake virginity wote wanne. Na wote amewaambukisha ugonjwa, lakini ugonjwa inatibiwanga inapona. Anashindwa sasa ni afanye nini? Okay, mimi sitasema kenye nilimwambia, but naweza taka kusikia na kutoka na nyinyi, my viewers, my friends, my family, huyu mama anafaa kufanya nini? Mambo ikifika hapo anafaa afanye nini? By the way, it is very painful. It is very, very painful. Kwa kukua mama anaweza pitia mambo kama haya, watoto wanaweza pitia mambo kama haya. Hata nashangaa kama huyu mama nilimuuliza kama watoto ni this is the little for the, nini biological father amewafanyia hivyo. Akaniambia ni damu yake. Okay, nikirudi kwa maandiko ujue hii ni laana. Sasa huyu mama afanye nini? Ujue mama ako na kibarua kingumu sana, kibarua kingumu kabisa kabisa. Sababu lazima kitu ya kwanza atolee hawa watoto dhabihu ya, yani no, sijui nikitasema aje na Kiswahili, lakini lazima atoe dhabihu ya kila mtoto. Juu hii ni lahana, baba mtoto, baba amelala na mtoto wake. Hiyo ni lahana ameachia hawa watoto. Hii lahana ameachia watoto kwa nini? Akona bibi. Bibi anamalizia shinda zake ama anamfanyia vile anataka. Hata kama anasemanga wa mama msinyimane, lakini imekuwa too much. Njoo kama hata mimi ingekuwa mimi, by the way, nione bwanangu amelala na watoto ama mtoto wangu, mi siwezi lala na yeye tena. Hapo nayo sitawaficha. Ikifika hapo, mi siwezi. Juu huyu mzee amekudharau aje, alala na watoto wako, alala na watoto wake wenye amezaa na huyu mama. Yaani amekula watoto, amekula kuku, amekula, yaani hata sijui niseme nini. But it is very painful story. Ebu guys, ebu tusaidieni huyu mama afanye nini? A continue, mimi okay, mimi kuna kitu moja nasemanga, usikae mahali kuna violent, lakini mimi siwezi kuambia toka kwako na mdomo yangu. Hapana, hiyo nayo siwezi. Lakini atafanya nini? Afanye nini? That is the question. Nataka tu tusaidie huyu mama na yani na ushauri hapo kwa comment section tafadhali. Na wakati unapo comment usitusi huyu mama, usimuongelesha kidonda yenye ako nayo imetosha.
Ukitaka kunitusi by the way, kuja utusi Vanilla. Lakini usiongee mbaya. Kama uko na kitu ya kusema, drop your comment. Iwi mama atasoma hiyo comment yako na ataweza kupata nguvu. Atapata nguvu ya kuendelea kimaisha. Ujue huyu mama sasa ako na ile kitu tunaitaga depression. Huyo hawa watoto ile kitu yamepandwa ndani yao, na sasa imagine wamejua wote walikuwa wanasungukwa na baba, na baba wote. Ndio hakuna mtu mwenye alikuwa anajua. Unajua fadhali mtu kama anjui, lakini kama wakati umejua kenye kinakukulanga, hiyo ndio unasikianga uchungu. Enyewe sijui tuko dunia gani guys. I don't know. But with that God, because Mungu anatutianga nguvu saa zingine, hata kama tunapitianga mambo magumu, Mungu anajuanga sababu. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Tukisaidia huyu mama na Mungu awabariki. Na kama uko na story yako unataka niongelee tafadhali, ama unasikia umefika mwisho, usinyamaze. Namba yangu ukitaka kuzungumza na mimi ni 0704 921 581. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla and I love you. I love you so much. Na wenye wananichukia bado nawapenda, mimi sina mbaya na nyinyi. Thank you fans.